Mchezo lakini kupata pointi moja. Sisi imetuasiri kwa sababu tumedondosha pointi mbili, hajapata pointi tatu, lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho waweze kupata pointi tatu, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi inakuwa niseme ni fainali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi tatu kesho. Timu yote ikicheza na Yanga lazima ifight kwa asilimia 100, maana naye pia anataka pointi, naye pia kajiandaa vizuri kucheza na sisi. Kwa hiyo hilo si ati pressure, kwa sababu tushazoea mechi kama hizo kucheza. Kwa hiyo hata kesho waje, nadhani watakuja kwa mipango kwa asilimia 100 kuweza kutudhibiti. Na watu siwafunga patia hata sare na kujitahidi, lakini nadhani atakayejiandaa vizuri kesho anaweza kupata matokeo pointi tatu. Kwa hiyo wao wajiandae vizuri na sisi tumejiandaa vizuri, tenda kubishana uwanjani pale. Mwenye quality nzuri ataweza kupata matokeo. Kocha ni mpya na nadhani ana siku chache tu kuingia kwenye timu, kwa hiyo falsafa yake tunaweza kuiangalia mazoezini na tuweze kuikariri siku baada ya siku. Lakini kwa nadhani mchezo wa kesho mwalimu na sisi wachezaji tunataka ushindi. Umuhimu ni ushindi, alafu nadhani vitu vingine vitaendelea mbele zaidi. Lakini kesho sisi tumejiandaa vizuri na mwalimu katuandaa vizuri kuweza kupata pointi tatu kesho.